أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ثانيا، أحكام الصلاة على الميت، فضلها. روى الإمام بخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: من شهد جنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. حكمها فرض كفاية، إذا فعلها البعض سقط الإثم عن الباقين، وتبقى في حق الباقين سنة، وإن تركها الكل أثموا. شروطها النية، واستقبال القبلة، وستر العورة، وطهارة المصلي والمصلي عليه، واجتناب النجاسة، وإسلام المصلي والمصلي عليه، وحضور الجنازة إن كانت بالبلد، وكون المصلى مكلفا. أركانها. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya pili katika mwendelezo wa darasa katika kitabu cha Mukhtasar Ahkam Janaiz, ikiwa sehemu ya kwanza tulisoma namna ya kumwandaa maiti, kumuosha na kumvika sanda, na leo tunaanza hukumu miongoni mwa hukumu hizo. Anasema mtunzi wa kitabu, Allah amhifadhi, Sheikh Fauzan: ahkamu salati ala almayyit, hukumu za sala ya maiti, hukumu zinazofungamana na sala ya maiti. Hukumu ya kwanza Sheikh ameelezea fadhluha, fadhila zake. Sala hii ya maiti ina fadhila gani kwa yule mwenye kuisali? Akanukuu hadith iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam: man shahida janaza, yeyote atakayelishuhudia jeneza akahudhuria katika jeneza, hatta yusalla alaiha, mpaka likaswaliwa, falahu, basi anayo yeye malipo, qiratun, ya mfano wa qiratu moja. Waman shahidaha, na yeyote atakaye shuhudia jeneza, hata tudfana, mpaka akazikwa maiti huyo, Falahu, basi anayo yeye malipo mfano qiratani, qiratu mbili. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamal qiratani, ni nini qiratu mbili? Mara ya kwanza umesema atakayeshuhudia jeneza mpaka likaswaliwa anayo malipo mfano wa qiratu moja, na sasa hivi umesema atakayeliswalia mpaka atakayelishuhudia akaswalia na akalishuhudia mpaka likazikwa, mpaka akazikwa maiti huyo, ana thawabu mfano wa qiratu mbili. Hizi qiratu mbili ni nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qiratu mbili mithla aljabalain al'azimain, ni mfano wa milima miwili mikubwa, mfano wa milima miwili iliyokuwa mikubwa. Na kijiografia Dodoma hamna mlima, sio? Kijiografia Dodoma hamna mlima. Kwa hii tunayoiona hii si milima. Kwa wale waliosoma jiografia, Dodoma hakuna mlima, miinuko. Sasa ipo milima. Sasa atakayeswalia thawabu zake ni mfano wa qiratu moja anapata. Na ili iwe swala ni lazima iambatane na haya ambayo Sheikh atakayoeleza huku mbele. Hii nukta ya kwanza inaelezea fadhila ya kuswalia jeneza. Nukta ya pili, Sheikh akaelezea hukmuha, hili jambo lina hukumu gani? Akasema Allah mhifadhi, hukumu yake fardhun kifayatin, ni lazima ya kutoshelezana. Idha faalaha alba'd, ikitekelezwa na baadhi ya watu, Waislamu baadhi wakatekeleza, saqata al-ithmu 'anil baqin, madhambi huporomoka hutoka kwa waliobaki ambao hawakusalia. Watabqa fi haqqi albaqin sunna, na hubaki katika haki ya wale waliobakia kuwa ni sunna. Na wanachuoni wa fiqh wakielezea sunna wanakusudia ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqab tariku, ni kile ambacho anapata thawabu mwenye kukifanya na hapati dhambi mwenye kukiacha. Kwa hiyo baadhi wakiswalia madhambi yanaondoka kwa wengine, na wale ambao hawakuswalia inabakia kwa wao ni sunna. Wakiitekeleza watapata thawabu, na wasipoitekeleza hawatopata dhambi. Wa in tarakaha alkull, na wote wakiacha mwili ukabaki hapo ukakosa wa kumswalia, athimu, wote watapata dhambi, mji mzima. Kila ambaye atakayefahamu ya kwamba kuna Muislamu amekufa alafu huyo Muislamu hajaswaliwa, basi kila aliyefahamu atapata dhambi, maadamu aliyefariki ni Muislamu. Kwa hiyo ikiwa kuna watu wanawakufurisha watu kwa madhambi makubwa, mathalan mtu alikuwa mathalan jambazi au mtu alikuwa mlevi, lakini Muislamu, kwa sababu ulevi haumkufurishi mtu, japokuwa ni katika madhambi makubwa, ndiye mama madhambi, lakini akifa na hali hiyo Na aliyakuwa hajafanya mukaffira, hajafanya dhambi ambayo inamtoa katika Uislamu, huyu ni Muislamu. Sasa watu wakimsusa kwa yale wanayojua wenyewe, hatumswalii kwa hoja zao binafsi bila kuwa na dalili, wote watapata dhambi. Kwa hukumu ya sala ya jeneza ni fardhu kifaya. Lakini katika hili pia, katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuwa bakhili ni kila jambo ambalo linaloweza kuingizia thawabu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wapupie kuswalia maiti, watu wapupie kuswalia jeneza, kwa sababu ndani yake kuna thawabu mfano wa qiratu moja. Shurutuha, nukta ya tatu, masharti ya sala ya jeneza. Sharti la kwanza ni ania, ni makusudio. Mwenye kusali ni lazima atie nia kwamba anasali kwa ajili ya kumswalia fulani, na nia tumeshaitolea maelezo hapo kabla, haina matamshi maalum kwamba nanuia kumswalia fulani bin fulani faradhi ya kifaya takbira 4. Hapana. Ania, nia ni makusudio. Sisi tupo msikitini hapa, tuko msikitini na sasa hivi ni baada ya sala, sio? Baada ya sala kuna darasa fupi. Sote tuliokaa humu darasani tuna dhahiri yetu tumekaa kusikiliza darasa. Sasa kuna uwezekano kuna mmoja wetu hapa anamsubiri mdeni wake. Yaani kuna mtu anamdai, walikubaliana wakutane Masjid Saidi baada dhuhur. Sasa katoa salamu, anayemdai kakaa anasikiliza darasa na ana kitabu. Sasa nitatokaje hapa mimi? Na mimi nakaa nasubiri nini? Namsubiri mdeni. Sasa huyu hatohesabika yuko darasani japokuwa anasikiliza. Kwa sababu lengo la kukaa darasani kwanza ni ibada, lakini pia tunapata faida. Kwa yeye atapata faida, lakini sasa ile kwamba yupo kwenye ibada hatakuwepo. Nani kasikia nia hii? Nani kasikia nia hii? Kuna mtu kasikia hii nia? Hamna mtu alisikia nia hii. Lakini nia kafanyaje? Kaweka mwenyewe. Mimi nakaa darasani, nimeweza kuswali, nakaa darasani nisikilize darasa. Huyu yupo darasani atapata thawabu za kukaa darasani na atapata faida kwa faida atakayopata baada ya kusikiliza atakayosema. Hakuna matamshi maalum ya wewe kukaa katika ibada hii ya kusoma. Kama hukutia nia hiyo, yani kama hukutamka kwa hili ambalo sisi tumelifanya sasa hivi, basi hivyo hivyo baki ya ibada ni jukumu lako kukusudia. Baki ya ibada jukumu lako kukusudia, kujua kama nipo kwenye ibada husika. Mwingine akasema mimi sina mtu ninayemdai, lakini wacha nilale zangu, akalala msikitini. Huyu ni mwingine. Kwa jambo la kwanza ni ania, makusudio. Jamani, hapa tunaswalia maiti. Na mimi nimesimama naswalia maiti. Tukikushika hivi, vipi unafanya nini hapa? Tunaswalia maiti. Sawa. Ya kiume. Sawa au ya kike. Ushafahamu. Sasa ingetea tafsiri ya nia, umjue jina, jinsia, sio? Alafu useme nanuia kumswalia fulani Bin fulani, sala ya jeneza, takbira 4, Allahu akbar. Si halipo hiyo. An-niyya, jambo la kwanza. Jambo la pili, istiqbalu al-qibla. Jambo la pili ni kuelekea qibla. Jambo la tatu, satrul aura, ni kustiri aura tupu. Jambo la tatu ambalo ni sharti, taharatul musalli, tahara ya mwenye kuswalia maiti. Kwa usije kuona swala hii haina rukuu na sujudi afu kaiswali bila udhu, ukasali bila udhu, katawadhe ndio uswalie maiti. Taharatul musalli, tahara ya mwenye kusali, wal musalli alayhi, na yule anayeswaliwa. Na ndio maana tulisema yule anayeswaliwa ikiwa atatokwa na kitu tunafanyaje? Tunamtia udhu. Barakallahu fik. Tunafanyaje? Tunamtia udhu, haturudii kumuogesha tena. Jambo la nne, jambo la tano, jambo la nne, naam, wajtinabu najasa, kujiepusha na najisi. Wajtinabu najasa, kujiepusha na najisi. Na hapa kuna faida, kuna tofauti kati ya udhu na kujiepusha na najisi. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na udhu ukawa na najisi kwenye nguo yako au mwili wako au sehemu unayosalia. Wajibu wako wewe ni kuondosha najisi na si kurudia kutawadha. Unaweza ukatawadha, unaenda kumswalia maiti au unakuja kuswali sala ya kawaida ukakanyaga kinyesi cha mtu, hiyo nini? Najisi. Wewe unarudi kutawadha? Hapana, wewe unaenda kuondosha ile najisi, kwa sababu huruhusiwi kusali ukiwa na najisi. Wa islamu almusalli, na upatikane Uislamu kwa mwenye kuswali. Wa islamu almusalli, upatikane Uislamu kwa yule mwenye kuswalia maiti awe Muislamu. Jambo la msingi sana hili, Islamu almusalli, yule mwenye kuswali awe Muislamu, yule mwenye kumswalia maiti awe Muislamu. Na hapo utaona umuhimu wa kutofautisha dini na hatari ya kuleta umoja wa kidini na kiibada. As-salatu ala al-mayyit ad-du'a lahu, sala ya maiti ni kumwombea dua, ndio dhamira kubwa. Tunapofanya mambo ya kiibada tusichanganye na mambo ya kijamii, na wala hatutoonekana ni wenye kuwatenga watu katika kuwatenga kwenye mambo ya kiibada. Maiti wetu haombewi dua na asiyekuwa Muislamu. Yaani asiyekuwa Muislamu hamuombei dua nani? Maiti wetu, kwa sababu dua ni ibada. Waislamu musalli, na Uislamu kwa mwenye kuswali, walmusalli alayhi, na yule mwenye kuswaliwa. Hapa nani mwenye kuswaliwa? Maiti. Kwa hiyo maiti lazima awe Muislamu. Qala Ibn Ishaq fi al-Muhadhab, Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala anasema, wa in mata ala Kufrin lam yusalli alayhi, ikiwa mtu atakufa kwenye hali ya ukafiri hatoswaliwa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyetukuka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume, wala usisali, usimswalie yeyote atakayekufa miongoni mwa hao makafiri kamwe milele, wala usisimame katika kaburi lake. Walianna salat litalabi almaghfira, sala ya maiti imewekwa ili kutafuta msamaha kwa maiti. Walkafir la yughfar lah, na kafiri hana msamaha. Fala maana lisalati alayhi, hakuna maana ya kumswalia. Fala maana lisalati alayhi, hakuna maana ya kumswalia. وقال النووي رحمه الله تعالى، نامسيما الإمام النووي الله مرحم، وأجمعوا على تحريم الصلاة على الكافر، ومكبليانا وإسلام wote ulama wa Kiislamu wote wamekubaliana ala tahrimi salati ala alkafir, juu ya uharamu wa kumsalia kafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiwa na baba yake mdogo Abu Talib. Abu Talib ni katika vipenzi vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu walikuwa akiwapenda ni Abu Talib, na alipigania sana Uislamu wake. Abu Talib akafa katika ukafiri ala millati Abdul Muttalib. Na hii ni hatari ya kuwa na marafiki waovu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamwambia babake mdogo atoe shahada, akiwaangalia marafiki zake wanamwambia, wewe leo unataka kuacha mila ya Abdul Muttalib? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikuhofia macho ya hawa mabwana, wallahi ningetoa shahada. Sasa hii ni hatari ya kuwa na marafiki ovu. Ala kulli hali, Abu Talib akafa katika ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam istaghfara li Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtakia msamaha Abu Talib baada ya kufa kwake. Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza mtume hilo. Allah akasema, wama kana linabiyyin walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu ulil qurba. Haiwi sawasawa kwa mtume wala haiwi sawasawa kwa waumini kuwatakia msamaha makafiri, kuwatakia msamaha washirikina, hata kama watakuwa ni watu wao wa karibu, kwa maana baba zao, mama zao, watoto wao, jamaa zao, viongozi wao, marafiki wao na kadhalika. Wakana Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na alikuwa Umar bin Khattab Allah mridhie, la yusalli ala ahadin, hamsali yeyote, hata yusalli alayhi Hudhaifa bin al-Yaman, mpaka huyo mtu aswaliwe na Hudhaifa bin al-Yaman. Hudhaifa akimswalia mtu na Umar anamswalia mtu, kwa sababu Hudhaifa alikuwa ameambiwa na Mtume, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Kwa Hudhaifa alikuwa na orodha ya wanafiki anayo, wale wanafiki ambao unafiki wao unawatoa katika Uislamu. Sasa katika mambo ambayo Waislamu wamekuwa na uzembe ni kushiriki au kuleta umoja Wa udini na kuwaombea dua na kuwasalia wasiokuwa Waislamu. Hili halipo sawa. Hakuna kauli za kusema wewe pita kulia, mimi pita kushoto, lakini wote njia yetu moja, tutakutana bila safari. La, hamna salama. Sisi tunafahamu ya kwamba atakayekufa hali ya kuwa si Muislamu basi huyo ni kafiri, na haifai kwake yeye kumsalia wala haifai kwake yeye kumwombea dua wala kumtakia maghfira. Waislamu almusalli walmusalli alayhi, na kupatikana Uislamu kwa mwenye kuswali na mwenye kuswaliwa. Kupatikana Uislamu kwa mwenye kuswali na mwenye kuswaliwa. Katika nukta hii, kabla sijaingia nukta ya pili au kumalizia sehemu inayofuatia, kuna jambo muhimu kidogo hapa, na lenyewe ni jambo la kushirikiana na majirani ambao si Waislamu katika misiba. Hii nukta muhimu sana. Msiba ni ibada. Sisi tuna ruhusa ya kuwapa pole, tuna ruhusa ya kuwapa pole kwa sababu wamesibiwa, wameondokewa na vipenzi vyao. Basi baya poleni, watafariji na kuwafariji, hii hapana. Ama masala ya ujirani mwema, basi kaa na wewe ndio upo, unaweza kushangaa umefika makaburini na wewe unaitwa fulani, njoo weke ua, unakataa. Ushafika makaburini fulani, zamu ya majirani, jirani fulani njoo weke ua, unakataaje sasa? Nasallallahu salama wal afia. Inshallah tuishie hapa, tuendelea kesho inshallah. Tuishie hapa, kesho tutaendelea kuanzia hapa na kuendelea kama kuna ziada. Kabla naam.
Naam, jazakallahu khairan subhanahu.
Rafika jaza
Kwenye nukta hiyo hiyo ambayo ya idha mata huwa kafir, mathalan mata huwa tariku salat.
mata huwa tariku salam. Nukta muhimu, mtu amekufa ni as na maasi yake yanamtoa katika Uislamu. Kwa yule ambaye amedhihirikiwa na hilo asiswalie. Yule ambaye amedhihirikiwa na hilo asiswalie. Yani hatuwezi kusema fulani asiswaliwe, lakini ni Muislamu. Lakini wewe unayesema una hoja kabisa kwamba huyu fulani alikuwa na dhambi ya kumkufurisha, wewe usisalie. Sawa? Lakini hukumu ya Waislamu wote ni Waislamu, watu wote ni Waislamu, na kila anasema mimi Muislamu ni Muislamu. Sawa? Sheikh Uthaymeen aliacha kuswalia jeneza katika msikiti, akaulizwa akasema huyu mimi namjua ni tariku sala. Mmoja akasema mimi namjua alikuwa anasali, kama mswalie wewe, wewe si unajua unafahamu, wewe mswalie wewe. Lakini pia kuna uwezekano wewe ukamshuhudia mtu ni mshirikina kabisa, ukamshuhudia mtu ni mshirikina fulani, nimemshuhudia mshirikina na nina uhakika wa hilo, lakini tunasema naye msikitini amekufa, wewe usimswalie. Sawa bwana? Lakini wale ambao hawajui hali yake watamswalia. Lakini pia vile vile katika hili ulama kama Sheikh Albani ametoa mwongozo katika hili, watu waovu wale watu wenye fadhila wasiwaswalie, ili kukemea maovu yao. Kwa mfano, muuza madawa ya kulevya mkubwa anafahamika, huyu ndio muuza madawa ya kulevya mkubwa, Muislamu, lakini akifa wale watu wenye ubora wale katika jamii, mashekhe salihin, watu ambao wanadhaniwa wema, wasimswalie, ili kukemea biashara kama hiyo kwa watu wengine. Allah tuhifadhi. Mudminul khamr, mtu mlevi Jamii inafahamika yeye ni mlevi, mwizi, jambazi, basi wale watu bora wasimswalie na wasimswalie ayanan, ili kukemea tabia hiyo. Lakini kusema si Muislamu, hapana, madamu hajafanya dhambi na mtoa katika Uislamu, Uislamu unabakia kwake. Allahu a'lam. Naam.
Mimi nilikuwa nataka niulizie kwa hapa, yani kuuliza kwa hawa watu ambao wanafanya shughuli ambazo katika sheria zinapiga vita, mfano mtu ambaye anafanya usanii au anacheza mpira kama kazi yake pia.
Mtu msanii amekufa. Msanii ni fasik, ni mtu muovu, lakini Muislamu. Msanii ni mtu muovu kwa sababu anawazuia watu kwenda kwa Allah. Yaani watu watakaoenda kwa Allah, yeye anawazuia wasiende. Anawazuia kwa nini? Kwa kuwapumbaza na yale ambayo yeye anayafanya, ima mziki, ima movie, au mengineyo. Lakini huyu ni Muislamu, lakini kazi yake ni msanii. Akifa naam, ataswaliwa, lakini wale watu wenye fadhila wasimswalie ili kukemea matendo yake, lakini Muislamu.
Katika hizi mbalimbali unaweza ukamjua Muislamu mwingine kati ambaye anakuwa alikuwa anafanya mambo ya kikafiri, mtu akayamkufrisha, lakini inafikia kipindi anataka kufariki akatubia kabla wewe huna habari kwamba yule ametubia. Siku amefariki unakuwa mtu kumswalia, lakini yeye anakuwa ameshatubia bila wewe kufahamu.
Na ndio maana tukasema wale ambao wana uhakika wa jambo wasifanye, lakini wale ambao hawana uhakika wa jambo watafanya. Na ndio maana huyu ataswaliwa na watu wengine. Mimi bado sina uhakika na toba yake, sina uhakika na toba yake. Hali hiyo ni mfano wa mtu ambaye sisi tunamfahamu toka asubuhi mpaka jioni, yeye ni Mkristo na anaingia kanisani na Biblia yake, lakini usiku kabla hajalala akatoa shahada. Kwani mtu akisilimu peke yake anakuwa hajasilimu? Amesilimu chumbani, kakaa peke yake akasilimu, akatoa shahada, mimi nimekuwa Muislamu. Sawa, shahidi hayupo, lakini yeye akatoa shahada. Huyu akifa sisi tunakwenda kumsalia, sisi tunamhukumu huyu si Muislamu, lakini yeye nani? Sisi tuna dhima? Hatuna dhima. Lakini je, yeye kuvikwa suti na kusaliwa kanisani kutamdhuru? Hakutamdhuru. Hakutamdhuru imani yake. Imani yake iko pale pale. Sawa? Au hata kama hakusilimu peke yake, mathalan akasilimu na mtu hivi, huyo mtu mke wake aje atuambie, jamani, huyu mtu alisilimu jana usiku. Hapa sio ugomvi kuja kwanza kugombania maiti kati ya sisi na ndugu zake na nani na aliyefariki. Kasilimu wapi? Kasilimu jana usiku. Ah, wewe usitende mambo yako bwana. Huyu maiti yetu, maiti yetu. Lakini je, akizikwa kafiri ataathirika? Hatuathirika. Sisi tukimswalia tunamswalia kama nani? Wakati ghaibu anajua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tutaulizwa kwa yale ambayo tuna uhakika nayo. Sawa? Naam. Wallahu a'lam.
Vipi yule kiongozi wa BAKWATA aliomba dua kwa asiyekuwa Allah, anaomba kwa dini nyingine ya Kinasara, yeye anaswaliwa au yule anatosha?
Lakini Sara
Au?
kiongozi ameomba dua kwa dini isiyokuwa Kiislamu. Jambo la kwanza la kumuomba Allah atusalimishe ni viongozi wa dini kuingia kwenye siasa. Siasa hizi za kidemokrasia ni katika jambo kubwa la kumwomba Allah asikufitinishe hilo, kwa sababu tunaona ndugu zetu wengi